Unajua kuna tofauti sana ya mababu wa sasa hivi na mababu wa zamani, na kuna tofauti sana ya vijana wa sasa hivi na vijana wa zamani. Vijana wa zamani, tunaanza na vijana wa zamani. Vijana wa zamani walikuwa hawapo kama vijana wa sasa. Yaani kijana anapotaka kuoa zamani hahangaiki. Ni baba yake na mama yake au babu yake bibi yake wanakwenda kumtafutia mke, anatafutiwa mke. Kisha akishapatikana yule mwanamke anachunguzwa, akionekana yule mwanamke anafaa, sasa kijana ndiye anapewa mke, yaani mwanaume analetewa mwanamke ili aoe. Tofauti na vijana wa sasa hivi, sisi wakati tunataka kuoa tunakuwa tushamaliza kila kitu. Yaani wakati wewe umesema mtangaza mwanamke huyu nimempenda, wazazi wako wamjue, wewe tayari mshamaliza kila kitu yani. Yaani wewe umeshaingia mpaka uvunguni, ushamaliza kila kitu. Tofauti na sasa na zamani. Zamani kijana alikuwa anatafutiwa mwanamke, live alikuwa anatafutiwa mwanamke, yeye anaozeshwa tu na hasumbui wala nini. Lakini sasa hivi hawezi kujichanganya kwa kijana wa sasa hivi ukasema baba eti unamtafutia mwanao mwanamke au msichana wa kike unamtafutia mwanaume, utajichanganya. Yaani hiyo ndoa itakuwa ya wiki 2 tu imekufa, kwa sababu wakati wewe unafanya kile kitendo, yule mvulana ana mwanamke wake. Wakati wewe unafanya kile kitendo, yule msichana ana mwanaume wake. Ina maana hakuna maelewano yatakuwepo zaidi ya kwamba hapo patakuwa ni makelele tu, kila siku ugomvi, mwisho wa siku hiyo ndoa itakufa. Yaani watu husema kuwa sasa hivi utandawazi umeingia mwingi sana. Yaani utake usitake, kijana kama unataka aishi na mke wake, mwanao baba, ni lazima muache afanye mapenzi yake. Yaani akuletee mwanamke huyu, wamegombana, wamefanya nini, hayo ni maisha yao. Lakini usije ukajidanganya ukasema namtafutia mwanangu mwanamke au huyu msichana tabia nzuri atakaa naye, hawataweza kukaa sababu mwanao huyu ambaye umemtafutia mwanamke mzuri, mwana mzuri kweli, lakini yeye ana mwanamke wake, ana mwanamke wake. Tumetoka hapo tuingie sehemu ya pili. Tofauti sasa nyingine kwa wazee wa zamani sasa hivi. Wazee wa zamani walikuwa wanawapenda wajukuu zao sana. Nikisema hivi niko na maana. Wazee wa zamani walikuwa wanapenda wajukuu zao sana. Wajukuu kwa babu walikuwa ni dhahabu. Yaani babu anakaa anachukua muda wake, anakaa na wajukuu zake anawapigia hadithi. Bibi anachukua wajukuu zake anawapigia hadithi. Sasa hivi hicho kitu hamna. Watoto wa sasa hivi hadithi zao ni movie, movie za kina Kanumba, movie sijui za kina nani, dunia sijui. Yaani movie ndio hadithi zao, hawajui hadithi. Na ndio maana hata ukienda shule ukimwambia mtoto tupigie hadithi ya kwake hawezi, labda hiyo hadithi amesoma kwenye kitabu pale cha shule. Lakini sisi zamani tulikuwa tunapigiwa hadithi na babu zetu. Ilikuwa ikifika saa 12 ya jioni, saa 1 hiyo tushakula tumemaliza, au saa 2, basi babu na bibi pale wanakuwepo, tunakusanyika pale tunapigiwa hadithi. Kama kuna hadithi moja babu alinipigia, ngoja leo niwapigie wanangu waisikie. Hadithi hii nilipigiwa na babu yangu. Babu yangu mimi alikuwa akiitwa Mzee Kasiane, alinipigia hadithi hii. Hadithi yetu inaanza hivi. Hapo zamani pakale palikuwa na kijiji kimoja. Katika kijiji hicho palikuwa na mzee mmoja alikuwa akiitwa Jumanne. Jumanne alikuwa ni mstaarabu sana na mpenzi wa watu. Basi mzee Jumanne kazi yake ilikuwa ni kilimo na kutega mitego. Basi mzee Jumanne alipata bahati, alimuoa mwanamke aliitwa Bi Hadija. Bi Hadija ndio mama watoto wake. Basi wao walipendana sana, mapenzi yao hayakufanana na mtu yoyote wa sasa hivi, yaani walipendana sana. Kwa nini nasema mapenzi yao hayakufanana na mtu yoyote wa sasa hivi? Kwa maana wao walikuwa kwenye dhiki na tabu, wako wote. Tofauti na wasichana wa sasa hivi, kama wewe una pesa mtakuwa na raha, lakini kama hauna utapata tabu. Yaani hata kama hutopata tabu, lakini utanyanyasika hadi utajisikia vibaya.
Tofauti na mzee Jumanne na Bi Hadija. Basi wale walipendana sana. Basi baada ya kupendana, Mungu akawajalia walizaa mtoto mmoja akiitwa Omari, mzee Jumanne na Bi Hadija. Basi walipomzaa mtoto wao Omari walifurahi sana, walifanya sherehe ya kumtoa mtoto. Basi ilikuwa ni raha mzee Jumanne na Bi Hadija. Basi Mungu msaidie, huyu Jumanne alikuwa akifanya kazi zake kama kawaida za mitego na kilimo, maisha yakaendelea. Basi ilienda mpaka yule mtoto wake Omari alifikisha miaka 17. Basi alipofikisha miaka 17, baba akaona si vyema amfundishe mwanaye kazi. Akaanza kumfundisha mwanaye ile kazi ya kutega mitego. Akaanza kumfundisha mwanaye ile kazi ya kutega mitego. Alipomfundisha mwanaye kazi ya kutega mitego, akamaliza, akamfundisha kazi ya kilimo. Si mbaya, hadithi hii tutaendelea kutoka sasa hivi. Hebu tusikilize hapo, alafu ni follow ili kije kipande cha pili.